Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Za saa hizi, ndugu waandishi wa habari, kwa majina kamili ninaitwa Monalisa Joseph Ndala, ni mwanachama hai wa chama cha ACT Wazalendo, na mimi kama nilivyojitambulisha hapo ni mwanachama. Nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari, na naweza nikasema huu ni mwendelezo tu. Nilizungumza nanyi kama mna kumbukumbu sahihi tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 kuhusu tuhuma ambazo amekuwa akizitoa mtu anayejiita Cyprian Musiba juu ya kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Musiba amekuwa akitoa maneno yasiyofaa ya kashfa ya ambayo yanaudhi na ya kumdharaulisha kiongozi wetu wa chama, kitu ambacho sisi kama wanachama hatupendezwi nacho, na ndio maana nilijitokeza mimi na kumjibu moja kwa moja. Na baada ya kumjibu, na mimi nilitoa tuhuma zake ambazo yeye zinamkabili ili Watanzania wamfahamu vizuri mtu anayetoka kujinasibu na kujiita ni mzalendo, mtu ambaye anajinasibu na kujiita mzalendo wakati yeye pia hauishi huo uzalendo na wala hana maadili. Nilisema Musiba amezaa na mtoto wa baba yake mdogo, kwa maana Musiba amezaa na dada yake. Musiba amewekwa kinyumba na mzungu Masaki, kwa maana Musiba anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Musiba huyo huyo anatuhumiwa kwa swala la kumteka kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake anaitwa Christopher Stambuli. Alimteka na kesi iko Mabatini, na baadaye nitawatajia hata arabi namba ya tukio hilo. Kwa hiyo Musiba ni mtu ambaye anashiriki vitendo vingi viovu, na mshangaa mtu huyo amewezaje kutoka na kunyooshea wengine vidole. Nilitegemea kumuona Musiba anatoka na kuwaita waandishi wa habari kujibu tuhuma zinazomkabili. Badala yake Musiba amekuja kunishutumu au amenipaka matope kwa vitu ambavyo havi na ukweli wowote. Musiba amesema mimi nimezaa na kiongozi wangu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kitu ambacho si kweli. Mimi nina mtoto mmoja tu anaitwa Yusuf. Mtoto wangu nimezaa na kijana anayefahamika kama Michael Minja. Nilimzaa mtoto wangu mwaka 2007. Mtoto wangu sasa ana miaka 11. Sijawahi kushiriki mapenzi na Zitto. Sijawahi kuwa mke wa Zitto kama ambavyo yeye anasema. Kwa cha msingi tu Musiba atoke hadharani, azungumze, aseme yeye imekuwaje ashiriki mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho ni kinyume na taratibu zetu za nchi, kitu ambacho hakifai. Na yeye kama anajinasibu ni mzalendo na mtu ambaye anasema yeye ananyoosha watu ambao hawana maadili, imekuwaje yeye ashiriki vitendo hivyo viovu? Amekuwaje azae na mtoto wa baba yake mdogo? Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa ninaiomba na nawaombeni nyinyi pia muende mkawaambie watu wa haki za binadamu wafuatilie hii kesi ya huyu kijana Christopher Stambuli. Naomba niwatajie RB namba ya kesi, na kesi iko Mabatini na kesi imezimwa, hakuna kinachoendelea mpaka sasa. Namba ya kesi ya kijana huyu ambaye ilifunguliwa na baba yake baada ya kupotea, ambaye na maaskari waliwakamata vijana wawili ambao ni wafanyakazi wa Musiba, ambaye wa kwanza ni mhariri wake anaitwa Mwafisi, ni mhariri wa Tanzanite. Huyu alishikiliwa na polisi na kwa tukio hilo la kumteka huyo kijana Christopher Stambuli. Na harabi namba ya huyo ambayo na kesi iko pale Mabatini ni hii hapa, KJN mkwaju RB namba hiyo hapo ya mkwaju 26 11 2 2018. Kesi iko pale na kesi imezimwa, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tu wa Tanzania, mimi nilikuwa naomba waelewe kwamba Musiba ni mtu hatari, hatari sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.